Welcome back to the Chizzi Podcast with Rapture and K. This weekend tulijipata tuko place inaitwa Tot.
Mm.
Tot.
Mm.
Iko Elgeyo Marakwet.
Mm. Eh.
Inaitwa Tot.
Inaitwa tot.
Tot.
Eh.
Kulikuwa interdenominational, yani Wakatoliki, watu wa ABC, yote.
Eh. Yote yote. Yote yote yote.
Meeting ya
Iko bahali yake.
wanakanisa wote. Alafu watu wakaitwa, sijui kama ilikuwa na watu, but watu wa UDA, the leaders were there. The president was there.
The president was there, si ndio?
President was there. Oscar Sudi was there.
Mm.
Aaron Cheruiyot was there. You don't know those people, they are UDA leaders, ni wakubwa wazito wa president.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm.
And then the person who caught our attention alikuwa ni Oscar Sudi, who is very close to the president's one of his boys.
Mm. Confident.
Confidant number, numero huyu hata ako top 3
Eh? Eh. Eh, ako pale juu.
pale juu.
Ako pale juu anasikianga utamu sana akiwa karibu na rais. He's one of those guys unaweza tell by walking style.
Yeah.
Unajua walk style waga ina teligi a lot.
It tells a lot.
Ile time yenye ako karibu na Ruto, you can tell he's like ordering even the
Tuko na kiongozi bwana.
Tuko na kiongo. And then naye Ruto pia loves guys wenye wako hivyo.
Watu wangu.
Anajifanya anaongea naye then anacheka naye unaona.
Yeah, this guy knows I'm everything in this world.
These guys wanakuwa makalulu sana. Wanakuwa makalulu, but it is politics.
It's politics. Oscar Sudi alisimama hapo akasema wale wazazi, wewe ni mzazi uko na majenzi kwa nyumba, inua mkono. Hao watu hata mimi ningekuwa nimewekwa interior, yeah?
Interior CS.
Mini, interior CS. Ningekuwa nimewashika kitambo sana.
Mazee, unajua hiyo ni matusi.
Am I talking about?
Unajua alisema hivyo before watu wakuwe released.
Yes.
Eh? Just imagine uko na mtoi. Unajua kuna vitu zingine hata sijui kama wanafikirianga.
This guy, kwanza si kitu ilikuwa plan ya mtu hii.
Eh? Eh?
Walikaa chini wakasema, we need 4-5 guys wakuwe wana abduct, wanachunguza, wana abduct.
Mm. Mm.
So he might have been in that, maybe,
Eh. Because eventually au makarao watajulikana.
yeah.
Eventually.
Yeah, it'll come out who did.
Eventually watajulikana. Unajua hakuna kitu kaa forever.
Yes.
Kwani tulijuaje story zile Moi alikuwa anadu? Eventually wale watu walikuwa, I don't know Nyayo House ama ni wapi, tunasikia torture chambers.
Zito, yeah. Walifungua. Ilikuwa Nyayo House pale town.
There's a guy, There's a guy ako on YouTube by the way.
Yeah.
Unaweza mcheck out.
Yeah.
He's one of those guys. Wanga anaropoka kama radio mpya.
Yes.
Nakumbuka yani hata what? Yani ni kama wanga anapata dreams. Ukisikia akibonga hizo story.
Oh. Eh.
Anabonga hizo story mndani ni Mjaka.
Yes.
It's not Luhya. I'm very sorry to my Luhya. Ni Mjaka.
Yes. Why are you sorry to Luhyas?
Anasema yani as in anasemanga hizo story una tell ni kama wanga ana have dreams about hizo chambers hizo.
About what happened.
Mpaka anataja majina.
Yeah.
Ofisa Opondo, tokea useme ile kitu ambayo ulifanya. Wanga anataja majina.
Unaangalia hivi unaona this is a true story.
Mpaka wasema wanamkomenti hapo chini, wewe hata utaacha kutaja watu.
That's Opondo commenting now.
Opondo commenting. Kuna time ametoa story ya, I don't know kama ilikuwa ni huko ama ni nani. I think ni huko.
Hii inakuanga sensitive.
Inakuwa sensitive and there's some guys pia alitoa.
Yeah.
Akasema yeye ndiye alikuwa ameambiwa wachunge. As in msee wa Ghana alipuka. So you can see eventually tutajua tu because wenyewe wataongea.
Wow. Tutajua. Hata siku hizi hazikai sana hivyo. There's already someone online mwenye ameanza kusema Oscar Sudi alimtumia message.
Yes.
Mwenye inaitwa nini TV?
I think ni Malema TV or something.
Malema TV.
Malema TV amesema sijawahi kutukana. Sijawahi kuambia chochote. Sijui unanipigia simu, akatoa mpaka phone.
Katoa phone.
Simu saa 10 usiku. And then unajua kuna watu aina mingi. Kuna mtu anaweza mcall hiyo time umdisorient buda aanze kushindwa kulala sababu kuna watu wenye unajua threats zinakuwa mbaya sana.
Yeah. Maze. Ni mbaya sana.
Kuna watu wamekuwa threatened na wakakuwa attacked. So yeye kwake threat si threat, kitu ya kawaida.
Yeah. And the fact that ameenda, the clip is so long, hata tumeisikiza hapa tukapata tusha. It's, I think that now of a man. This is the story, by the way. The guy owns Malema TV. That's what he's telling us. Then I'm sure something that Malema TV must have said something against the president or whatever.
Maybe Sudi or something.
Oh, maybe, yeah. Then because this man knows Sudi and owns that TV channel, Sudi anasema Sudi ampigia simu Usiku akamwambia, "Wewe, will do to you what we have done to the other kids."
And then ile kitu ilimuuma kabisa ni family, because alimwambia hatutaki familia yako ilie kama hizi familia zingine.
Imagine. Kama hizi zingine.
So the guy is watching akina Baba Bili wakilia, so inamkujia kwake.
Jesus. Wakilia anasema, "I'm next." Na apparently he knows the guy.
Hey, manzi, and then aligo live usiku. Uli notice?
Of course alienda kwa gari, ameenda kwa gari hapo haraka haraka, we nikipotea, if I'm not here tomorrow, please.
I think hakungoje.
Malema TV, oh, aye.
Mpaka anawaambia mnajua mahali iko Westlands, go and arrest, wachaneni na mimi wewe.
It's in Westland.
Because ukisikia jamaa anatoa hivyo,
Yeah.
ameshatishiwa na ashashtuka man.
Ashashtuka, man.
History abduction itakuwa mbaya for these guys.
It's gonna be really bad. And unaona pia aliongea pia to add what into, mtu anasemanga nini, to add, yes, to add, I can't remember the phrase, but alisema, alikuja akasema hakuna president ashaifanya less than 5 years kwa hii nchi, so mngoje.
Salt to injury. Yes. Oh, Sudi.
Sudi alisema,
Oh, Sudi alisema nini? Hakuna rais yoyote ashai serve one term.
yeah, one time. So bwana rais,
Uko na miaka yako 8. Kwanza alimalizia miaka yako 8, alafu akasema wananchi tutarukaruka and then tutawacha.
miaka 8 inangojea. There's nothing we can do about it, ndio? So
Anafikiria rigging an election is just something you can do na watu wa nyama. Unajua hiyo si kitu unaweza fanya na watu, especially this generation.
wanyamaze bana. Yeah,
Eh? Ai, watu wako eager kwenda kwa streets.
watu wana
Watu watafuta a reason to be on the streets, wewe unawaambia vitu kama hizo.
telling you, I'm telling you. And then even above that, I don't think unafaa kuwa na hiyo confidence ambapo unaona ni kama we ni Mungu wa hii dunia. There is a God who operates everything.
Yeah.
People should be humble.
Yeah, and then you don't know the future. Unajua the worst thing about the future, unaweza ukasema hivyo and then things go haywire.
Yeah.
And then people go back to your words. You remember vile K alikuwa anaongea?
Yeah, exactly.
So he must have been planning. Unajua watu wanaanzaga because unakumbuka 2007 kuna jamaa alibambo alikuwa broadcaster.
Yeah. Yeah.
Because walienda back to the words alikuwa anaongea. Si ati alikuwa ana attack wasee, but hizo words.
Anaongea, what is the name of the guy? Zilikuwa strong. Ako hapo mazee Kasongo anasikia umebakisha miaka yako nani ako.
Kasonga.
It's ridiculous. Sawa, wacha Mungu awaonekanie.
But Oscar Sudi anafaa kuwa very careful. Wacha niseme tu ukweli, because tuko in the information age. Everything you say is saved.
Is under
Na iko saved na media houses, iko saved na raia kwa masimu.
mazena raia. Kwa seeds zitakuwa mingi sana.
Kuna jamaa nilisikia, niliona, sikusikia, niliona kwa X akisema I am compiling video zote za Sudi.
Yeah. Wow.
Hiyo si mchezo mzee. Watu wanaweza weka video zako zote, watu waanza kuangalia kwa YouTube waone this guy vile amekuwa kibonga.
Hiyo ni movie.
There's some
Wake mpaka hiyo walk yenye umesema.